Hapa ni Azam TV na huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Ni kualike kwa takriban dakika hizi 30 ni kufahamisha yale ambayo tumekuandalia kwa takriban siku nzima ya leo. Mimi ni Akida Kilango na kusihi uwe nami hadi tamati. Nikianza kutazama mshike mshike, hatma ya timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars kufuzu AFCON 2023 ni usiku huu kuanzia majira ya saa 4 ambapo itachezwa mechi ya mwisho ya kundi F ugenini dhidi ya miamba ya Afrika Algeria. Taifa Stars inahitaji sare au suluhu katika mchezo huo ili kufikisha alama 8 ambazo haziwezi kufikiwa na Uganda hata kama watashinda katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Niger. Ofisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Clifford Ndimbo ameeleza utayari wa kikosi cha Taifa Stars kuelekea katika mchezo huu muhimu.
Hali ya kikosi iko sawa mpaka kufikia muda huu ambao tunazungumza. Baada ya mazoezi ya jana ambayo tuliyafanya kwenye uwanja ambao ndio utachezewa mchezo na katika muda ambao mchezo utachezwa, yale ndio yalikuwa mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo leo kinachoendelea ni program za ndani za kuelekea mchezo huo huo. Programu ambazo hazihusishi kwenda mazoezini kwa maana ya uwanjani pamoja na mambo mengine, lakini ni programu maalum ambazo wanazipitia wachezaji kwa ajili ya kwenda kwenye mchezo wenyewe, na nia ndio hiyo hiyo ya kuelekea kwenye matokeo yaliyochanya. Mpaka hivi sasa bado hakuna majeruhi yoyote katika wachezaji ambao wapo hapa kambini ama kuelekea kwenye mchezo wenyewe dhidi ya Algeria. Na kila mmoja katika kikosi ukizungumza naye, ukitazama, kila mchezaji anayo nia ya dhati kabisa ya kuhakikisha kwamba anaipigania bendera ya Tanzania na hatimaye tunafuzu kucheza hiyo AFCON.
Dar es Salaam, wachezaji wa zamani wa Taifa Stars Bakari Malima Jembe Ulaya na Fredi Mbuna wameitakia kila laheri timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars katika mchezo wa usiku huu dhidi ya Algeria kwa nia kufuzu AFCON 2023.
Kwanza kabisa mi kitu kinachonipa faraja, mwalimu amechagua kikosi chenye mchanganyiko wa wachezaji, na bahati nzuri amechagua wachezaji wengi wenye uzoefu wa kucheza midfield pale kama defense midfield. Sasa ni kitu ambacho kinanipa faraja, na ukija ukaangalia Algeria tunacheza nao ni timu kubwa, lakini katika hii mechi wao wameshafuzu, kwa maana hiyo wataingia kucheza bila pressure aina yoyote. Sasa nadhani kikubwa wachezaji wetu wanaingia uwanjani kwa kujua kabisa tunahitaji draw au kushinda. Ni kitu ambacho yani nikija kukiangalia kikosi chetu na kwa jinsi hizi mechi mbili tatu zilizopita na uhakika yani tunaweza tukafanya vizuri na tukafanikiwa kupita kwenye grupu letu yani.
Timu yetu leo iko kwenye mapambano, mechi sio rahisi, ni mechi ngumu, lakini wachezaji, benchi la ufundi na Watanzania pia wanajua hii mechi umuhimu wake. Nafikiri wachezaji, kila mchezaji atakayepata nafasi aweze kujitolea ili aibebe bendera ya nchi yake ambayo sisi kule draw haina nafasi, ina nafasi ushindi ndio una nafasi zaidi. Tukishaweka draw manake kuluzi inakuwa rahisi, lakini sisi tunafikiri Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, tutafanikiwa na kuweza kuqualify kwenda kucheza AFCON.
Wafanyakazi wa halmashauri mbalimbali mkoani Ruvuma pamoja na wadau wa michezo wanaimani na Taifa Stars itafanikiwa kufuzu AFCON 2023, huku wakiomba wachezaji kucheza kufa au kupona ili kupata ushindi au suluhu ambayo itatuvusha. Taarifa zaidi na Mawazo Maijengo kutoka Ruvuma.
Hapa kila ofisi za watumishi mbalimbali kuweza kuzungumza nao, wao wanalipi kuelekea mchezo wa siku ya leo ambapo Taifa Stars wataingiza majeshi wao kuhakikisha wanaisaka alama moja ya kwenda kufuzu ili tuweze kushiriki AFCON.
Ninafahamu na natambua umuhimu wa mechi ya leo ya Taifa Stars ambayo inaenda kuwakilisha nchi na Watanzania wote kwa ujumla katika game ambayo inaenda kucheza saa 4, na naamini sisi wote kama Watanzania tutafuatilia mechi hiyo na tunaamini tunafurahi, maana tushaanza kufurahi kabla hata ya mechi, maana najua tunatoboa vizuri sana bila tatizo lolote.
Hii ni ishu ya kitaifa. Sisi kama Tanzania, wa Tanzania, kwamba inabidi tujitoe. Haitakiwi kusema kwamba si mi Simba, mi Yanga, mi nani, hiyo haitakiwi. Kwamba inatakiwa kujitoa, kwamba kuisupport timu. Sisi tumeona ni nafuu tuendelee kuwapa moyo wachezaji wetu ili waendelee kupambana, wafike mbali zaidi, siku moja na sisi tuchukue ubingwa.
Tunahitaji alama moja tu ili tuweze tu kupita katika mashindano haya.
Ni mpira ni mchezo wa dakika 90, chochote kinaweza kikatokea, tusiende kwa mazoea, tunaweza tukatoboa. Na kwa kipindi hiki na imani kwa hali na mali tutapita tu.
Kutoka hapa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Maijengo, Azam Sports.
Kila laheri Taifa Stars, kila laheri Tanzania katika mchezo huo wa kundi F. Klabu ya Simba imesema ina mpango wa kuongeza basi la tatu la mashabiki kwa ajili ya kwenda nchini Zambia kushangilia timu yao katika mchezo wa mkondo wa kwanza raundi ya pili ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos utakaochezwa Septemba 16 uwanja wa Levy Mwanawasa mjini Ndola. Hayo yamesemwa na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally akizungumza na Mshike Mshike viwanjani.
Na washukuru sana mashabiki wetu wa Simba Sports Club, hakika wametuheshimisha. Hii inakuwa ni kwa mara ya kwanza kutoa mabasi mawili yaliyojaa, ambalo basi moja linaingia watu 57 yaliyojaa full, sio costa costa, mabasi mawili ambayo yamejaa full, ambayo yameratibiwa na klabu kwa mara ya kwanza inafanyika nchini Tanzania. Na mashabiki wa Simba pamoja na ukubwa wa nauli ya kwenda Zambia, lakini mashabiki wa Simba wameitika sana kwa sababu wanataka Simba yao. Na hawa ndio aina ya mashabiki ambao tunawataka. Hawa ndio wale tunawaita wafia team, yani die hard fans. Ilipo team wapo, ilipo Simba wapo. Kwa hiyo tayari tumejaza magari mawili ambapo kwa sasa tunaangalia zaidi mwitikio. Kama tutaona watu wengi wanaulizia zaidi, basi tutafungua milango kwa basi la tatu, kwa sababu bado kuna siku nyingi kama siku 7 hivi. Ukiangalia tangazo letu lilisema tarehe ya mwisho ya kupokea nauli ni tarehe 10 ya mwezi wa 9. Tarehe 10 bado haijafika, watu wameshajaza basi mbili. Maana yake ni kwamba tunazo siku nyingine 3 hapo za kufanya mchakato wa kukusanya nauli. Kwa hiyo tunaangalia kama watu bado wanagonga milango kuulizia kuhusiana na safari, tunakwenda kukodi gari jingine la tatu, tunakwenda kujaza mashabiki wa Simba. Lakini vile vile yako matawi ambayo yamejitoa kimasomaso, tawi la Mpira Pesa na wenyewe wanatoa basi kwa ajili ya kuelekea Zambia. Kamati ya Roho Mbaya na vile vile na wenyewe wametoa gari kuelekea Zambia. Iringa alikadhalika, kupitia tawi la Mashine Tatu na wenyewe vile vile wametoa gari. Mbeya mjini wametoa gari. Tunduma kupitia Wekundu wa Boda wametoa gari. Kwa hiyo tutaingia Zambia tukiwa wengi kwa mara ya kwanza, na sisi lengo letu ni moja tu, kwenda kuiteka ile Ndola.
Wakati huo kikosi cha Simba kinaendelea na mazoezi kujiandaa kuikabili Power Dynamos, huku wachezaji wakizidi kuimarika kutokana na michezo ya kirafiki waliocheza.
Kikosi kinaendelea na programu ya mazoezi tukicheza mechi kadha, mechi mazoezi. Tumeshacheza mechi mbili mpaka sasa, tumecheza na Kipanga FC, tumecheza na Cosmopolitan, na Jumamosi tunacheza mchezo mwingine na mwalimu anaridhika na kile ambacho anakiona. Kikubwa mwalimu anaangalia improvement ya utimamu wa mwili pamoja na level ya kiufundi, ambapo mwalimu anaridhika na kile ambacho anakiona. Mechi ya juzi amecheza kwa mara ya kwanza mlinda mlango Ayub Lakred, lakini amecheza vile vile kwa mara ya kwanza Abel Hussein. Kwa hiyo mwalimu anawaangalia pia na wao wako bora kiasi gani. Baada ya kuona ratiba ya African Football League tumepangwa na Al Ahly. Miquissone ameongeza mazoezi zaidi. Anataka kwenda kuonesha kitu. Unajua binadamu sehemu fulani ukiondoka unataka kwenda kuonesha kwamba mimi ni bora. Kwa hiyo Jose Mwamba Luis Miquissone anataka kwenda kuonesha kwamba yeye ni bora. Kwa hiyo anafanya mazoezi sana, na jana ilikuwa ni session maalum ya watu kupiga tiki-taka. Unajua magoli yanafungwa kwa aina tofauti tofauti. Sasa baada ya mazoezi ya kufunga kwa miguu, kufunga kwa vichwa na nini, ikawa ni muda wa kufunga kwa tiki-taka. Kwa tunakoelekea huko, magoli ya tiki-taka haya yatakuwa ya kutosha sana.
Huko mkoani Rukwa, mashabiki wa Simba wamelishauri benchi la ufundi la timu hiyo kupanga kikosi cha wachezaji watakaojituma katika mechi ya ugenini dhidi ya Power Dynamos ya Zambia.
Simba inaenda ni nyumbani. Yaani Zambia sisi sio ugenini wala hatuendi ugenini. Hapa tu kama Rukwa tunakwenda tunatembea kwa mguu, tunaenda kuujaza ule uwanja. Sasa mimi naamini Simba tu kama Simba.
Waende wana moyo kwamba pale wanaenda kucheza wako nyumbani. Yaani kushinda kuko pale pale dakika 90 hatufiki nao sisi hao wa Power Dynamo. Tume wachezaji wa Simba na uhakika Tiripui tukijituma na wachezaji wakijituma kucheza 100% kama ambavyo slogan ya Simba kwamba nguvu moja power moja, naamini Zambia watu wanaenda kutembelea ulimi.
Kikosi bora, kiko timamu, kiko vizuri. Watu wanasema kikosi hakina combination. Kikosi kiko timamu, kikosi kiko vizuri. Power Dynamo hata angefanya nini, uwezo wa kutuzuia Simba hana. Simba iko vizuri.
Keo nadhani tunayafahamu, yapo yalishatangulia. Timu yetu ilikuwa bado haina combination, imetoka kwenye usajili, wachezaji ndio wanakutana, wametoka pande tofauti tofauti, lakini walikuja kwa Mkapa, tuliwapiga, waliondoka. Kila mtu shahidi. Hayo ndio matokeo atakayokuwa Zambia. Hakuna mageuzi zaidi ya hayo. Ushindi.
Tuwageukie sasa wananchi. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema mwamko wa mashabiki kusafiri kwenda nchini Rwanda umekuwa mkubwa na mpaka sasa wana uhakika wa kwenda na mabasi zaidi ya 16 kwa ajili ya kuipa hamasa timu yao kwenye mchezo wa raundi ya kwanza wa raundi ya pili ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Merrikh ya Sudan utakaochezwa Septemba 16 mwaka huu uwanja wa Pele mjini Kigali.
Tayari mabasi 16 ya mashabiki wa Young Africans yameshajaa kuelekea Kigali. Mabasi 16, tunazungumzia mikoa ya Kigoma, Kahama, Mwanza, Geita na Dar es Salaam. Dar es Salaam uzuri ni kwamba tulikuwa na utaratibu wa aina mbili. Kuna mabasi ambayo tumeyaita majina ya viongozi wetu, tukiwa na basi la rais wetu Engineer Hersi Said, tuko na basi la makamu wa rais Arafat Haji, tuko na mabasi ya wajumbe wa kamati ya utendaji na pia msemaji niko na basi langu. Sasa ukitazama basi ya viongozi hapa ninapozungumza na wewe, tayari basi la rais wa Young Africans Engineer Hersi Said na lenyewe limeshajaa, basi la makamu wa rais Arafat Haji na lenyewe limejaa. Kwa bado mabasi haya wajumbe wa kamati ya utendaji na bado basi la msemaji halijajaa. Utaratibu mwingine wa Dar es Salaam ni kuchukua sasa matawi yetu ambayo yenyewe yalikuwa yanajiorganize kwa ajili ya hii safari kuja kujumuika nayo kutumia utaratibu wa safari ambao tumeuandaa. Hapa ninapozungumza na wewe pia tupo kwenye hatua za mwisho kuya organize mabasi matawi yote ya Dar es Salaam ambayo yamejipanga kwa ajili ya safari. Kwa haya ambayo tunayatangaza so far, umeona ni ya mkoani, umeona Mwanza, umeona Kigoma, Geita, haya ni ya mkoa. Dar es Salaam hatujaanza kugusa bado. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, as we speak right now tuna mabasi mengi tayari ambayo yameshajaa.
Nao mashabiki wa Yanga wamesisitiza kwamba wapo tayari kwenda kwa wingi nchini Rwanda kwa ajili ya kuishangilia timu yao dhidi ya Al Merrikh ya Sudan.
Lengo la klabu ni kufika group stage, na sisi kama wanachama, viongozi wa matawi kupitia mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga vizuri na hamasa ni kubwa, na tayari hamasa inaendelea kama alivyoeleza viongozi kwamba kuna magari mengi ambayo watu wamejitolea kusafiri, na sasa hivi kinachofanyika ni kujiorodhesha, na tayari tushawaelekeza sisi kama mkoa kwamba wawasiliane na msemaji wa klabu kwa ajili ya kupata safari ya kwenda Rwanda kuishangilia timu yetu.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, naamini kwamba tutafika salama siku ya mchezo. Kwa upande wa safari ni ushukuru uongozi wa klabu ya Yanga chini ya Engineer Hersi, mara nyingi huwa akosei. Tumepokea maagizo na tuko tayari kusafiri na tunaamini kwamba tutasafiri salama kuelekea Rwanda. Na Rwanda japo watu wengi wanaongelea kama ni wageni, lakini sisi wageni, Rwanda ni kama wenyeji.
Ni moja kati ya safari ambazo kidogo nina uzoefu nazo, lakini nikisemea hii safari ya sasa ambayo tunaenda kucheza na El Merreikh kama kwenye kiwanja chao cha nyumbani, ni mchezo mkubwa ambao unatoa taswira ya sisi kuingia kwenye hatua ya makundi. Unajua hatuna muda mrefu sana kwenye Champions League ya Afrika, hatujaingia kwenye hatua ya makundi, lakini Mwenyezi Mungu ametubariki, ametuletea mchezo ambao uko karibu na ardhi yetu ya nyumbani. Kama mashabiki wa Young Africans tunapenda kwenda kuipa support timu yetu.
Mashabiki na wanachama wa timu ya soka ya Yanga tawi la Mawenzi mkoani Morogoro wametamba kuendeleza vipigo vya magoli 5 kwenye mechi za kimataifa wakianza na wapinzani wao Al Merrikh ya Sudan katika raundi ya pili ya mabingwa Afrika. Tuungane na Teresia Mwanga kwa undani wa taarifa hiyo.
5 jumlisha 5 Yanga.
Hii imeenda. Ukifika katika tawi hili la Mawenzi, sharti salamu yao ni 5. Na nimefika katika tawi hili kuzungumza na mashabiki wa Yanga pamoja na wanachama wa tawi hili kuelekea mchezo wao wa kimataifa dhidi ya El Merreikh ambao utachezwa kule nchini Rwanda.
Sasa hivi inaitwa pasi mdandiko ule. Inaitwa pasi mdandiko. Kwa hiyo hatuna shaka sisi na hizo pasi mdandiko zinaenda Kigali.
Yaani wakilemaa tano, sisi tuna asili ya tano.
Sasa hivi Yanga sasa hivi yeyote yule kwanza anafunga. Mpaka Jobu anafunga, beki yani anafunga. Wewe fikirie, siku moja atafunga Diala.
Tunakwenda Rwanda. Rwanda pale tunaenda kuteka nchi. Hatuendi kuweka historia, tunaenda kuiteka nchi kwa sababu pale ni nyumbani. Kwa hiyo unapoona Rwanda sasa, kama Yanga ikija Morogoro sasa vile tunavyokwenda Rwanda.
Yaani staili yetu ile ile, tukishafunga tunaenda kwenye kona yake tunachomekea tunarudi. Yaani watakoma. Yaani pira hili la Gamondi lile la Nabi linasubiri. Ile Yanga ya Mayele na Yanga hizi ingekutana, Yanga ingefunga Yanga ya Mayele goli 3-0.
Ni tambo za mashabiki wa Yanga hapa Mawenzi. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani, tupate mapumziko mafupi, nitarejea. Asante kwa kuendelea kutazama MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Mimi ni Akida Kilango. Wadhamini wa ligi kuu ya NBC wamezindua logo mpya itakayotumika katika ligi ya Championship ambayo kwa sasa ni sehemu ya udhamini wao. Tukio hilo la uzinduzi limefanyika leo makao makuu ya NBC katika mkutano na waandishi wa habari, ambapo mkurugenzi wa sheria, habari na masoko wa TFF Boniface Wambura na meneja masoko wa NBC Elibariki Masuke wamezungumza.
Sisi tunawahakikishia NBC kwamba imani ambayo wameonyesha kwetu, sisi tuko nao kuhakikisha kwamba tunaendesha mpira wa miguu kwa weledi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba zile haki ambazo tumewapa NBC au tumewauzia NBC tutazilinda kwa mujibu wa mikataba ambayo tumesaini. Kwa nini tunasisitiza hilo? Ni kwamba tunao wajibu wa kutafuta wawekezaji wengi zaidi kwenye mpira wa miguu.
Udhamini huu wa sasa umekuja na vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza ni kuongeza mkataba wa NBC Premier League kwa kipindi cha miaka 5. Kwa tutakuwa wadhamini kwa kipindi cha miaka 5 tena wa NBC Premier League. Kuanzia msimu wa mwaka 2023 na 24 mpaka msimu wa mwaka 2027 na 28. Kipengele kingine kilichoongezeka ni udhamini wa ligi daraja la kwanza, Championship.
Mashabiki wa soka wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro wameushukuru uongozi wa Tanzania Prisons kwa kukubali kucheza mechi kadhaa za kirafiki wilayani humo wakianza kesho dhidi ya Kilombero Stars. Taarifa zaidi na Teresia Mwanga kutoka Morogoro.
Kwa mchezo huu wa Tanzania Prison watakiona cha moto kwenye uwanja wa Ruaha. Tarehe 8 tunawasubiria kwa hamu. Tunawapiga hizi.
Ni tambo za mashabiki wa soka wilayani Kilombero mara baada ya kuwasili kwa mabingwa hao wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mratibu wa mchezo huo Emmanuel Cheju ameweka wazi kukamilika kwa maandalizi ya mchezo huo.
Kwa maandalizi ni mazuri ya kuwapokea wageni wetu Tanzania Prison tarehe 8 siku ya Ijumaa. Tuwaahidi tu kwamba tutafanya mazuri kwa wale wapenzi wa soka katika bonde la Kilombero, na hatutakuwa na mambo mengi ya kuyafanya siku hiyo zaidi ya kuwafurahisha wale wapenzi wa mpira.
Kocha wa Kilombero Stars Emmanuel Pemba anasema wamejiandaa kwa ajili ya mchezo huo.
Kiujumla sina majeruhi, wako vizuri wachezaji wote kuanzia golini mpaka wachezaji wa sabu. Kwa hiyo naamini wachezaji wangu wanaweza kufanya jambo la maana.
Naye nahodha wa Kilombero Stars Hussein Mchowela amewataka wapenzi wa kandanda wilaya za Kilosa na Kilombero wajitokeze kwa wingi katika mchezo huo ili wapate burudani ya kusisimua.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu yamekuwa mazuri na hata technical bench wametugea vitu vingi vya kiufundi. Kwa hiyo kama wachezaji tupo tayari na dhidi ya mchezo huo na tunawakaribisha sana.
Hii ni mara ya kwanza kwa timu ya Tanzania Prison kufika wilayani Kilombero. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Mbio za Utu Kwanza zitafanyika Jumapili hii Septemba 10 kwa ajili ya kuhamasisha utu na kujitolea msaada wa kisheria kwa watu wenye uhitaji. Wakimbiaji watakaochuana katika mbio ndefu na fupi pamoja na mashindano ya kuendesha baskeli kwa kilomita 120. Mwenyekiti wa Utu Kwanza Sheikh Hasda Wali amezungumzia maandalizi yanavyokwenda mpaka sasa.
Tumeamua kwamba tuanze mdogo mdogo, lakini pia ukiona events ambazo zipo inaonekana ni event ambayo ni kubwa, kwa sababu Tulianza mdogo mdogo kwa kutaka kufanya kilomita 60, ambayo ilikuwa ni mimi na rafiki yangu. Tuliamua kwamba tukimbie kilomita 60 ili kuweza kuitangaza Utu Kwanza na kuwahamasisha watu. Lakini baadaye tukaona groups zingine zikaanza kutusupport. Kwa mfano groups za waendesha baiskeli. Kwa hiyo tukaongeza ile 60 kilometers tukaweka na baiskeli kilomita 120. Ningependa sana wadau wote wa michezo wajitokeze, na bado tuna fursa na nafasi kubwa ya watu kujishiriki, lakini pia wale wadau ambao wangependa kutusupport kwa kuchangisha pesa kwa ajili ya hilo dawati la kisheria, tungependa sana wajitokeze na watuchangie ili tuifanikishe jambo letu, ili tuweze kuwasaidia wananchi kwa upana.
Tamati ya Mshike Mshike Viwanjani, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, na nikukumbushe tu kwamba dua zetu zote ni kule Algeria ili tupate walau alama moja ama tatu kabisa tuweze kufuzu AFCON 2023.